Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za mchana wa leo ambapo huduma katika ofisi ya shirika la Posta mjini Kitale zimetatizika baada ya wafanyakazi wa shirika hilo kuanza mgomo. Wafanyakazi hawa wanadai kuwa hawajalipwa mishahara yao kwa zaidi ya miezi 6.
Chama cha mawasiliano ya wafanyakazi kilikuwa kimetoa onyo la mgomo wiki iliyopita, wakisema kuwa kampuni hiyo inapitia changamoto kadhaa. Mweka hazina wa chama hicho ameishtumu asasi za serikali kama Huduma Kenya na Tume ya Uchaguzi kwa kushindwa kulipia huduma zilizotolewa na shirika la Posta.
Because what we have or what we are striking for is a very, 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 very crucial, a basic need that a worker should be given and a right for that matter.
Zaidi ya wafanyakazi 2500 kutoka sehemu mbalimbali nchini wameathiriwa, huku wakisema hawatarejea kazini iwapo masuala yao hayataangaziwa. Wanalalamikia hali ngumu ya maisha kwa vile wameshindwa kumudu mahitaji yao ya msingi.
They wrote us a very threatening letter telling us that we are essential workers. We are not supposed to strike. So if we are essential workers, why are we not being paid for our essential services? Aya, the other thing, are essential workers not supposed to eat? Are essential workers not supposed to pay their bills?
Isitoshe, wametoa wito kwa serikali ya kitaifa kujitokeza na kuepusha mzozo huo ili kuokoa shirika hili kutokana na kuporomoka na pia kuhakikisha wafanyikazi wanalipwa malimbikizo yao yote.
Hakuna pension yoyote inaingia kwa nini, kwa retirement scheme kutoka 2015 mpaka saa hii hatujapata kitu, na hizo miezi 5 yote hakuna mtu yoyote wa post office amepewa alipata chochote. Kwa hivyo tunataka haki yetu.
Kizia Masha, Runinga ya Citizen.